Mheshimiwa Rais amesema hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi skuli ya ghorofa ya msingi huko Mwambe katika wilaya ya Mkoani. Amesema kutokana na uhaba wa madarasa ya kusomea kwa wanafunzi katika maeneo mbalimbali, serikali imeamua kujenga majengo ya ghorofa ili kuondoa tatizo hilo.
Azma yetu katika serikali ya awamu ya 8, tunataka kujenga skuli za ghorofa, skuli kamili za ghorofa za msingi na sekondari. La pili, tunajenga madarasa mapya maeneo mbalimbali, tunaongezea katika skuli za msingi madarasa mapya. La tatu, tunafanya ukarabati wa skuli za zamani ili ziweze kuendelea kutoa huduma vizuri na ziwe zenye mazingira mazuri. Na la nne, tuna azma ya kukamilisha ujenzi katika maeneo yote ambayo wananchi wamejitolea nguvu zao kwa kuanza, serikali itachukua pale iweze kukamilisha.
Kuhusu matatizo ya maji na barabara katika eneo hilo, Mheshimiwa Rais amesema serikali itafanya kila inavyowezekana ili kuhakikisha matatizo yote ndani ya jamii yanaondoka na wananchi kuishi maisha bora.
Kuna matatizo ya barabara, matatizo ya maji. Haya nayo bahati nzuri tuna mpango thabiti kabisa. Barabara, kuna kilomita 275 za barabara za vijijini, na wale wote ambao barabara zao nyingine hazijaingia katika mpango huu, maombi nimeyapokea, tutaenda kujipanga ili tuziingize katika mpango wa barabara za vijijini kwa lami, sio kwa vifusi, kwa lami.
Aidha, Mheshimiwa Rais hakusita kuwasisitiza wananchi juu ya kujitokeza kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Mwezi ujao tarehe 23 ni siku ya sensa. Tunataka tujue idadi kamili ya wananchi katika maeneo yenu. Kwa mfano mzuri ni hapa, kuna wanafunzi wengi mno. Tusipowajua idadi yao tutashindwa kuleta huduma hizi. Ni vyema tujue idadi kamili.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga majengo ya skuli ya ghorofa ni moja kati ya mkakati wa kuimarisha huduma za elimu ili wanafunzi waweze kupata elimu bora, hivyo hakuna budi kuishukuru serikali kwa juhudi hizo.
Serikali kwa nia mzima kabisa na thabiti ya kuhakikisha inatoa elimu bora, haijalishi wingi, haijalishi wako wapi, tukaamua kuboresha miundombinu. Mheshimiwa Rais, tukupongeze sana kwa nia yako hii na dhamira yako hii, kwa sababu haya ni miongoni mwa maagizo yako.
Katika ziara yake wilayani humo, Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi skuli ya ghorofa ya msingi huko Mwambe. Pia alipata nafasi ya kuzindua kliniki ya usafishaji na matibabu ya magonjwa ya figo huko katika hospitali ya Abdallah Mzee Mkoani, pamoja na kukabidhi boti za wavuvi, boti za mwani na vifaa vya mwani kwa wakulima wa mwani huko bandarini Mkoani. Nikiripoti ni Khadija Kombo,